Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Hiyo nyimbo mimi sikumbuki aliimbwa nani, lakini jamani, katika mawaziri tuseme ukweli, mimi napenda sana Mheshimiwa Juliana Shonza kwa sababu kiti chake alichokikalia kinahusika na kazi yangu ninayoifanya. Alafu yule baba nampenda kwa sababu jamani, tuseme ukweli, wasanii sasa hivi tunanenepeana. Hakuna msanii anayemaliza mwezi bila kuposti picha Insta kaenda gym. Hii kwa sababu gani? Huyu baba walotuwekea huyu, jamani, kwa kweli anatutendea haki. Mimi mwenyewe hapa nilipo nataka nikapunguze tumbo kwa sababu ya raha. Yaani wasanii sasa hivi tuna raha, tunapata haki zetu. Hakuna kuzurubiwa. Wewe ukizurubiwa nenda pale BASATA wanakusikiliza. Mtu akikuzingua nenda pale BASATA wanakusikiliza. Ila na wewe ukizingua muda wako ukifika, Juliana Shonza anakunyoosha kwa sababu anatenda haki. Alafu sio tu wasanii wa kuigiza. Yaani wewe ukijijua unacheza mpira, jua Juliana Shonza anahusika na wewe. Ukijijua unacheza ngoma, sijui unavaa ukindu, kuna wale wanavaaga ukindu wanavaa ngozi, sijui hawaogopi ngozi za wanyama. Juliana Shonza anahusika. Na sisi waigizaji, Juliana Shonza anahusika. Vitu ndio kama hivyo. Wasanii mjisajili BASATA msisahau ili mpaweze kupata haki zenu za msingi. So umezurubiwa huko unaenda BASATA wakati hujasajiliwa, inabidi uweze kuweka mfuko wako ili pia BASATA nao waweze kukusimamia katika haki zako. Juliana Shonza jamani, Juliana Shonza huyu baba. Yaani yule baba hata kitu angemwachia pale peke yake anafanya kazi. Sasa mgeni rasmi kwenye Chekelea atakuwepo Juliana Shonza. Asa kama Juliana Shonza anakuja jamani, wewe usije umekuwa nani? Wenye baba ndaba wote wanakuja. Lazima bandama lako lifanye kazi. Mungu kakupa bandama afu litendee haki, maana yake hicho kiburi kinaitwa. Yaani Mungu kakuweka viumbe vyote. Moyo kakupa, baini kakupa. Kakupa na bandama, mwanangu kacheke duniani, wewe unajikaza. Watu wanachekesha wewe upo.
Basi mambo.
Kwani wewe una habari? Hey, mwenzangu vitu vimewaka.
Kitu gani? Kitu gani?
Unamzungumzia Oscar Nyerere, naye atakuwepo. Kwani taarifa zake hauna?
Mimi nimekusalimia tu.
Ndio kama ulivyosema kuna show ya Chekelea tarehe 3 mwezi wa pili pale maeneo ya Kebezi, unapajua?
Kebi sipajui. Sipajui.
Maskini pole kwako kikojozi mlete akicheka pale kukojoa kuna kata. Kumbe hujapata tiketi, pole. VIP shilingi 20,000, ila wale watu wa kawaida shilingi 10,000. Unataka ngapi?
Unamaanisha nini?
Maskini, show ya Chekelea tarehe 3 mwezi wa pili pale Kebezi Hotel, unapajua?
Kebi Hotel?
Unauliza mgeni rasmi, mgeni rasmi atakuwa naibu waziri sanaa, tamaduni na michezo. Unajua anaitwa nani? Juliana Shonza. Unamjua?
Hapana. Hapana.
Maskini mke wako kikojozi. Sasa hiyo siku mlete akicheka kukojoa kunacho.
Ina maana kuna show. Kuna show.
Amda bwana, so huyo atakuwepo Oscar Nyerere. Atakuwepo Dogo Pepe. Dogo Pepe unamjua? Atakuwepo MC Pilipili, watu kibao, ila mwanamke peke yangu.
Kwa hiyo inamaanisha kuna burudani siku hiyo. Kuna burudani.
Wale sio wachumba zangu, wale wasanii wenzangu.
Kwa hiyo unawaambiaje Watanzania?
Hiyo show hiyo siku. Nimekwambia Kebis pale, umeshaelewa.
Ah. Ah.
Dede.
Mambo.
Mda bwana mimi sikutaki na mme wangu.
Ah, asante. Asante.
Sina watoto watatu na mtoto mmoja tu nimezaa juzi juzi.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Kalima Story atakuwepo, DJ Baby atakuwepo, Emmanuel Basha naye atakuwepo. Si unamjua?
Namjua yule Mwarabu yule. Yule mweupe.
Mimi sina watoto watatu bwana, na wewe ukigaganiza.
Kwa hiyo KB Hotel iko wapi?
Amda mimi niko single ila sijaolewa. Yaani niko single lakini nina mume huyu mmoja naishi naye nyumba moja ila niko single girl.
Mimi nimekushindwa kwa heri.
Tukutane Kebezi Hotel tarehe 3 utakuja?
Nitakuja. Nitakuja.
Ile 50,000 yote ya nini? Nimekwambia VIP 20,000. Umeelewa?
Kwa kawaida sasa.
Dede.
Kwa kawaida.
Bwana wewe, sisi hatuna ubaguzi. Awe Muhindi, Mzungu, Mchina, Mkorea, Mtanzania, karibuni.